Hey, yo, what's up, my people? They come Red Boy.
And I'm Mr. P, and together we are P Square.
Together we are P Square. Get do me, I do you.
Man no go vex.
Chop my money. I don't care. Go get your ticket. P Square will come alive.
Kundi la Psquare huenda lisirudi tena kama ilivyokuwa zamani, ambapo tunafahamu Psquare walivyosumbua kwa vibao kama Ifunanya, Beautiful Nyenye, Korabo, Dumi na vingine vingi tu ambavyo viliwatambulisha. Kundi hili maarufu duniani la muziki wa pop na R&B linalowaunganisha ndugu wawili mapacha Paul Okoye, King Rude Boy na Peter Okoye, Mr. P kutoka nchini Nigeria, lilijizolea umaarufu mkubwa sana barani Afrika na ulimwenguni kote kutokana na wao kuwa mapacha, lakini pia namna wanavyojua kuliteka jukwaa. Sasa kundi hili limeingia kwenye mgogoro tena kama ilivyokuwa mwaka 2017 ambapo kundi hili lilivunjika, kila mmoja wao akaendelea na kufanya kazi zake binafsi kabla ya mwaka 2022 kutangaza kurejea tena kufanya kazi pamoja na kuachia wimbo na video ya pamoja ya Jaie Iheme Ihe Geme. Ikumbukwe vizuri, mnamo Septemba 21 mwaka 2022 wakiwa kwenye onyesho lao nchini Uingereza, walipiga magoti kwa mashabiki wao na kuwaomba radhi kwa ugomvi wao uliowatenganisha kufanya kazi pamoja na kuahidi kutorudia makosa yale. Walifanya hivyo hivyo katika nchi mbalimbali walizozitembelea zikiwemo barani Afrika na kwingineko ulimwenguni, ikiwemo Ujerumani, kote walipita kufanya show Marekani, na walitoa ahadi hiyo ya kutogombana tena. Taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya nchini Nigeria vikiwemo mitandao ya kijamii vimekuwa vikiripoti interview ambazo wamezifanya mastaa hawa kwa nyakati tofauti tofauti, namna ya kulielezea kundi lilivyo. Kumbuka kila mmoja ameendelea kutoa kazi zake na kufanya projekti zake binafsi binafsi, lakini hawajaonekana wakiwa karibu kwa muda mrefu, na mashabiki walikuwa wakiuliza, na ndio maana pia watangazaji waliwauliza swali hilo. Sasa vitu ambavyo vimeelezwa kwa upande wa Peter, ameelezea namna kile ambacho kipo kwamba amemlalamikia ndugu yake Paul kutoendelea kuiheshimu familia yake hususan mke wake kama ilivyokuwa siku za nyuma ambapo ilipelekea kutengana kwao. Lakini pia ameenda mbali na kusema ndugu yake amekuwa akizungumza hadharani kwamba katika kundi hilo yeye ndiye amekuwa mwandishi wa ngoma nyingi sana na sio yeye. Kitendo cha kutamka hadharani kimekuwa kikimuumiza na kutofurahishwa nacho. Lakini upande wa pili wa Paul Okoye, King Rude Boy mwenye rasta, na yeye amefunguka kwa ndugu yake anamwonea wivu mafanikio yake. Kumbuka walipotengana kila mmoja alifanya project zake, ambapo project za Rude Boy zilifanya vizuri sana, ikiwemo tungo zake mbalimbali kama Tugeza, Nkenji Keke, na nyingine nyingi tu zilimfungulia njia, ikiwemo Reason With Me na kupata mafanikio katika platform mbalimbali. Sasa Paul na yeye amefunguka kwamba ndugu yake huyu anamwonea wivu mafanikio yake, na kuna wakati alimripoti katika kikosi cha uchunguzi wa madawa ya kulevya nchini humo FFC licha ya kutopatikana na hatia yoyote. Lakini anasema ndugu yake kuna wakati anamuonea wivu juu ya kile ambacho ameendelea kukipata akiwa yeye kama yeye, na kwenda mbali zaidi kila mmoja wao kusema anajisikia comfortable kufanya kazi yeye kama yeye kwa sababu kuna mafanikio makubwa anayapata kuliko kufanya kazi kama kundi. Hakuna mtu anayefurahishwa na hawa jamaa kutengana kutokana na namna ambavyo tuliwazoea toka wanaanza mziki wao walikuwa wakifanya kazi za pamoja, na tumewazoea hivyo, tumewajua hivyo. Kwa kitendo cha wao kugombana kwenda katika maisha ambayo wanaishi sasa hivi, kwa namna moja ama nyingine, watu wengi katika peji zao wamekuwa wakiwataka kurudi pamoja, wafanye kazi pamoja, lakini imekuwa ngumu. Kila mmoja kwa upande wake ameonyesha kwamba yuko tayari kupambana yeye kama yeye kutengeneza jina lake kama wanavyotumia Mr. P na King Rude Boy. Sio habari njema sana kwa mashabiki wa kundi hili, kwa sababu walitegemea mara baada ya kurejea kwa kundi hili basi wataendelea kupata vitu vizuri, lakini wengine pia wakisema hilo kundi wamelichoka kwa sababu wanaamini wameishiwa, utawala wao ulikwisha malizika kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu sasa hivi kuna artist wapya ambao wanafanya vizuri zaidi na wanatizamwa kuliko kundi hili lilivyokuwa likitizamwa miaka ya nyuma.
You say your love no dey lie. You say your feelings no dey die. You see me girl, I dey cry. Yeah.
The light on thing. Make you tell your friends so waiting there. They no say me, I don't lie. This is what you say to me. This is what you say to me. She be talk say we spend the life together. She like me pass her own mother. She prefer me pass her own